Assalamu alaikum, ni siku nyingine tena ambapo Haswa TV imepata kutembelea maeneo mbalimbali kujua habari za kiuchumi na kilimo. Leo tupo katika kijiji cha Hombolo, wilaya ya Dodoma, katika mkoa wa Dodoma, ambapo tunaangalia katika zao la kilimo cha zabibu. Pembeni yangu niko na mkulima ambaye yeye anajihusisha na masuala ya zao la zabibu. Kwa majina, naomba ujitambulishe, unaitwa nani, jina lako nani?
Jina naitwa
Ndio, Yohana Festo. Wewe ni mkulima na ni mkazi wa kijiji hiki cha Hombolo. Una muda gani tangu uwepo kijiji hiki cha Hombolo? Umezaliwa hapa au ni umekuja? Umezaliwa hapa hapa. Unajihusisha na makilimo gani? Ndio, unajihusisha kilimo cha nyanya pamoja na kilimo cha zabibu. Unaelewa vizuri kuhusu kilimo cha zabibu. Unaweza ukawaelezea watazamaji wa Haswa TV kilimo cha zabibu kinachukua muda gani kutoka kupanda hadi unavuna zabibu?
kupanda hadi
Ndio. Kwa maana kwamba kuanzia kupanda miche na hadi unavuna zabibu ni takriban miezi 7.
miezi 7, yani kuanzia miezi 7 kwenda juu.
Sawa. Ni katika hiyo miezi 7, kuna changamoto gani unapitia kuanzia pale katika kuzalisha, kupanda ile miche ya zabibu, kupalilia mpaka unavuna? Ni hatua zipi unazozipitia ambazo wewe unaweza kuzijua, unaweza kuwaelezea watazamaji wa Haswa TV ambao wanaweza kufuatilia, wanapenda kufuatilia kilimo hiki cha zabibu?
Kuna kulima, kupiga dawa na kuna kumwagia maji.
Hapo hapo kwenye kumwagia maji, katika mkoa wa Dodoma kuna changamoto kubwa ya maji. Labda unaweza ukanieleza kwenye maeneo haya ya kijiji cha Hombolo upatikanaji wa maji uko vipi? Kwa sababu naona maji kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Haswa TV, maji namna yanavyotiririka. Lakini kumbuka kwamba mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa mikame kwenye shida ya maji. Sasa labda ndugu mkulima, unaweza ukatuelezea namna gani maji yanapatikana katika kijiji hiki cha Hombolo?
Haya maji ni yanatokea bwawani, ni yanapitia mtaroni, ni yanakuja huku yanatoa mashamba.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Na haya maji nani anayagharamia? Anagharamia haya maji?
Haya maji wanayagharamikia ni wananchi.
Wananchi ambao ni wakulima wa zao la zabibu. Sasa kutoka bwawani, katika hilo bwawa uliotueleza ni mbali na hapa shambani.
Na
Namna gani maji yanasafirishwa kutoka kule bwawani kuja huku mashambani ambako kuna umbali wa takriban kilomita 10 mpaka 15 kutoka hapa? Hem, tuelezee namna gani maji yanasafirishwa mpaka kufika hapa.
maji yanatoka kule, kuna mtambo kule, kwa hiyo ndio unaleta maji kwenye mtaro, unaleta mpaka huku, unakuja kugawa kwenye mashamba huku.
Ndio. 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 Okay. Kwa hiyo huku maji yakishafika kwenye mashamba huwa yanapatikana muda gani, au mkulima ule muda anaotaka maji anayapata muda huo huo, au kuna taratibu gani za kupata maji?
Kuna zamu. Kwa mfano kama leo Jumatatu, kuanzia A1, A2, A3 na A9 na A10.
Ndio. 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 Labda mtazamaji wa Haswa TV anataka kujua unaposema A1, A2, A3 ni nini? Nini hii A1 na A2 na A3?
Ni kama plot gawa.
Okay. Kwa hiyo mashamba yamegawiwa kwa ploti kulingana na zile steaming za maji ambazo zinakuja kumwaga huku.
Ili kwa yani waligawa hivyo ili usumbufu, kila mtu atumie maji.
Mpenzi mtazamaji wa Haswa TV, hapa katika eneo hili la Hombolo, serikali ilitengeneza zile steaming ni kama ni karo za kumwagilia. Karo hizi zinatoka katika eneo la bwawa la Hombolo ambapo nalo lilitengenezwa, limetoka moja kwa moja zile karo ambapo nitakuonyesha hapo mbele, zimekuja mpaka maeneo ya mashamba. Ndivyo yalivyogawa plot K1, A2, A3 na kuendelea. Kwa hiyo lile shamba, zile maji yakishamwagiliwa, yakishafunguliwa kule bwawani, ndio yanapokuja kutembea mpaka kufika kwenye mashamba. Mkulima pale anapotaka yale maji ambayo yanagawiwa kwa utaratibu maalumu, anafungulia na yanamwagika kutoka lile talo na kuchuruzika katika kuja katika mashamba kama unavyoona hapa maji hayo yanavyotiririka. Hayo ni maji yanayotiririka kutoka katika bwawa la Hombolo na kuja mashambani. Ni taratibu maalumu zilizotengenezwa, zilizoundwa kulingana na hali ya kijiografia ya mji wa Dodoma ambapo maeneo yake mengi ni makame. Sasa ndugu mkulima, naomba sasa tuelekee katika moja ya mizabibu ili tuweze kujua kabisa, tumuoneshe mtazamaji wa Haswa TV namna gani zabibu zinapatikana. Naomba tuelekee miongoni kwenye zabibu ili tuweze kuona kidogo. Mpenzi mtazamaji wa Haswa TV, sasa hivi tunaelekea katika maeneo ya mizabibu ili tuoneshe watazamaji wa Haswa TV zabibu zenyewe, mti wa zabibu ni vipi upo. Mti wa zabibu uko vipi na unazaa namna gani na